Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Wafanyabiashara wawili wa Kitanzania wanashikiliwa na Jeshi la Polisi kikosi cha viwanja vya ndege Tanzania kwa makosa ya kusafirisha dawa za kulevya takribani kilo 13. Dawa hizo ni aina ya heroin. Hayo yamebainishwa na kamanda wa polisi vikosi vya uwanja wa ndege ACP Jeremia Shilla, ambapo wamesema watuhumiwa hao walikamatwa Aprili 2 mwaka huu 2021 majira ya saa 1:50 usiku eneo la ukaguzi wa mizigo ya abiria wanaosafiri kwenda nchi za nje. Kamanda Shilla amesema kwamba Watanzania hao wawili, mmoja ni mwanamke ambaye ni mfanyabiashara akiwa na umri wa miaka 29, mkazi wa Kivule, yeye akiwa amekamatwa na pakti 3 za heroin zikiwa na uzito wa kilogramu 6 ambapo alizificha ndani ya begi lake. Mtuhumiwa mwingine ni mkazi wa Morogoro, yeye ni mwanaume ana umri wa miaka 44 ambaye pia amekamatwa na pakti 3 za heroin zikiwa na uzito wa kilogramu 6 ambapo alizificha ndani ya begi lake.
Habari, nawakaribisha katika makao makuu ya kikosi cha polisi viwanja vya ndege. Ikiwa hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Tunayo taarifa moja ambayo tungependa wananchi waweze kuifahamu. Taarifa yenyewe inahusu kukamatwa kwa watu wawili wakiwa wanasafirisha madawa ya kulevya. Ni kama ifuatavyo. Jeshi la Polisi kikosi cha viwanja vya ndege Tanzania katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere limewakamata watuhumiwa wawili kwa kosa la kusafirisha madawa ya kulevya. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 2021 majira ya saa 1:50 jioni hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, eneo la ukaguzi wa mizigo ya abiria wanaosafiri kwenda nchi za nje, walikamatwa abiria wawili. Mmoja ni mwanamke Mtanzania mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Kivule, ni mfanyabiashara aliyekamatwa akiwa na pakiti 3 za madawa ya kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilo 6.65 alizozificha ndani ya begi lake la kusafiria. Na wa pili ni mwanaume mmoja Mtanzania mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa Morogoro, mfanyabiashara aliyekamatwa akiwa na pakti 3 za madawa ya kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilogramu 6.75 alizozificha ndani ya begi lake la kusafiria. Kwa ujumla, watuhumiwa hao wote wawili walikamatwa na jumla ya madawa ambayo ni kilo 13.4. Watuhumiwa hao waliwasili hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ndege ya Air Tanzania wakitokea Harare nchini Zimbabwe, na walikuwa wanatarajia kuunganisha safari yao kuelekea Bombay nchini India kwa ndege nyingine ya shirika la ndege la Air Tanzania. Aidha, watuhumiwa hao walikamatwa kutokana na umahiri wa askari polisi wa viwanja vya ndege wakishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama viliopo uwanjani. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea na mara utakapokamilika watuhumiwa hao wote wawili watafikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi kikosi cha viwanja vya ndege linatoa onyo kali kwa watu wote wanaojihusisha na usafirishaji haramu wa binadamu, madawa ya kulevya pamoja na nyara za serikali kwamba halitasita kuwachukulia hatua kali za kisheria pindi watakavyokamatwa. Polisi viwanja vya ndege kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba aina yoyote ya uhalifu unayofanyika kwenye viwanja vya ndege Unadhibitiwa na watuhumiwa kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.